Hapana jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Yes. Wote walompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu, wana wa Mungu, wenye haki ya urithi wa falme yake, falme yake, falume siyoweza kuharibika, kuangushwa, kutetemeshwa, kutetemeshwa, mwenye kutupa nguvu ya kushindaga nguvu zote za yule aliyeshindwaga, mwenye jina la ushindi tumepewaga, toka na enzi na enzi wanampingaga
Yesu.
Hawajawahi kushinda, wanashindwaga. Ile mamlaka si tumepewaga, tumepewaga. Na ndiyo maana tukitamka kitu chochote kwa jina la Yesu kinatokea. Ndiyo maana tukiomba na wagonjwa kwa jina la Yesu uponyaji unatokea. Tunapokutana na changamoto tukimwita Bwana Yesu anatusikia. Ili jina la Yesu tumepewaga, jina lenye nguvu linashindaga
vita zote.
Yesu ni amani ya ulimwengu, Yesu ni uzima wa milele, chaguo lako. Ukimhitaji anapatikana, ukimtaka anaonekana. Yesu, Yesu ni uweza unaoweza kila uweza. Huyu Yesu, katika yeye tunashinda na zaidi ya kushinda
changamoto zote.
Nisiposifu jina nitasifu nini? Nisipabudu jina nitabudu nini? Nitabudu nini? Jina lenye kutuokoa, kututoa chini, kutupandisha juu. Jina lenye kutupatanisha na ule ufalme, tukawa na haki. Jina linaloponya magonjwa yote yaliyoshindikana na wanadamu. Hili jina tumepewa, jina tulilopewa Yesu.
Yesu ni urithi wetu, ni urithi wetu, ni urithi wetu.
Najivunia Yesu, najidaia Yesu, Yesu ndo urithi,
Yesu ni urithi wetu, ni urithi wetu, ni urithi wetu.
Yesu ni urithi wa kweli. Yesu we, Hakuna jina jingine.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jamani ni Mungu mmoja.
Yesu Kristo anastahili kuabudiwa,
Jamani ni Mungu mmoja. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, jamani ni Mungu mmoja.
Isiwachanganya hivyo. Yesu ni Mungu mmoja, Yesu ni Mungu mmoja jamani.
Jamani ni mmoja.
Jina la Yesu ndo urithi wetu.